Kwa zuri ni goli la nini? Goli la Chama. Kwa sababu alikuwa na utulivu mkubwa. Na Chama ana sifa hiyo, anapofika kwenye 18, Chama huwezi kumfananisha na mchezaji yote mwenye utulivu mkubwa. Umeelewa eh? Kwa sasa, umeelewa, kwa wachezaji hao waliokuwepo wamezoea. Bado wachezaji wa Simba wengi hawajazoea ligi ya Tanzania, hatujaona viwango vyao. Lakini kwa Chama kwa sasa katika swala la utulivu, Chama huwezi kumlinganisha na mchezaji yoyote. Yuko
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana, ile siku ya ubaya ubwela imefika. Nipo katika tawi la Simba Karume Unstoppable. Hapa ndipo ambapo anapatikana GB64. Siku ambayo ilisubiriwa, siku ambayo wanasema ni siku ya kuweza kupata maamuzi sahihi, ndio leo. GB64 Al Ahly Tripoli anatoka leo.
Leo hawezi kutoka. Leo ameingia kwenye karai. Na kinachoingia kwenye karai lazima kikaangwe. Umeelewa? Kwa sababu mafuta tayari yanachemka. Na moto ndo huu unaona unawaka nje. Umeelewa? Kwa hiyo wale lazima wakaangike. Umeelewa? Yaani aidha waungue au wawive. Ndo leo. Yaani leo tuliposema tunaenda kuwakaanga tulikuwa tunamaanisha mechi itachezwa saa 10, jua kali. Sisi hapa ni nchini kwetu, tushazoea hali yetu, umeelewa, climate ya kwetu, hewa atakayovuta ni ya kwetu, magari waliopanda ni ya kwetu, ulinzi unaowalinda ni wa kwetu, uwanja wa ndege walioshuka ni wa kwetu, uwanja watakaochezea mechi ni wa kwetu. Kwa lazima tukawakaange kwa siku ya leo.
Vipi wale wana Simba ambao wana hofu na kina Mabululu, nawaambia nini?
Mabululu kashindwa kucheza kule wakiwa na mashabiki wake 50,000. Atakuja kucheza hapa mbele ya mashabiki wa Simba. Yaani mechi ya leo ni mechi ya hukumu. Yaani mimi nimeipa jina ni mechi ya hukumu. Umeelewa? Mahakama ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Si umeelewa? Kesi imefanyikia Triple D. Na waliofanywa kesi ni wachezaji wa Simba. Wamepigwa. Umeona, na mashabiki wao pamoja na nani? Na viongozi wao pamoja na maaskari wao. Kwa hiyo kesi inakuja kusoma hapa. Sisi mashabiki wa Simba haituhusu wala hatulipizi kisasi. Ila mahakama imeamuru kwamba kesi ije kufanyikia Benjamin Mkapa. Na jaji namba 1 atakuwa Kagoma. Jaji namba 2 atakuwa Musa Kamara. Jaji namba 3 atakuwa Debora Fernandes. Jaji namba 4 ni Ateba Christian Leon Ateba ndo atakuwa jaji namba 4. Wazee wa baraza watakuwa kina Mzamiru, Chabalala, Kapombe. Hawa ndo wazee wa baraza wanaenda kuiamua kesi leo on the pitch katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo tunaelekea mahakamani kwenda kuamuru kesi. Alafu interested observer alokuja kusikiliza kesi, mgeni rasmi, umeelewa, mheshimiwa ni Mpanzu Elia. Leo atakuwepo uwanjani.
Yupo kule.
Yupo, atakuwepo uwanjani leo. Kwa hiyo mechi ya leo inabeba vitu vitatu. Inabeba taswira ya Simba kuelekea makundi na inabeba sherehe ya utambulisho wa Mpanzu. Kwa hiyo wana Simba wote, kama hujakata tiketi ya sasa hivi, nenda kakate tiketi yako. Twende tukaujaze uwanja tukaisupport timu yetu na ukamwangalie Elia Mpanzu ule.
Jana kuna baadhi ya kamera zilimnasa akiwa kule uwanjani, japokuwa uongozi haukutaka kuweza kuonesha.
Alikuwa ana enjoy kidogo. Lakini chuma kishaingia, chuma kipo, utakiona leo uwanjani.
Kuna zile sintofahamu ambazo huwa zikiendelea kwenye uwanja, baadhi ya mashabiki ambao huwa wanafanya vurugu, lakini wengi wao wanakuwaga sio wa timu husika, wanakuwa kwenye vivuli vya jezi timu husika. Unawaambia nini kwenye mchezo mkubwa huu ambao uongozi wa mpira unawaangalia kwa jicho la pili?
Ndio hii nawaambia mashabiki wa Simba, kwanza sio sifa yetu sisi ya kulipa kisasi. Umeelewa? Sio sifa yetu ya kulipa kisasi. Alafu cha pili vile vile wana Simba tunatakiwa tusomane, tutambuane. Kwa sababu inawezekana watu wa upande wa pili wakavaa jezi zetu, wakavaa alama zetu ili wafanye fujo ionekane Simba ndio imefanya nini? Imefanya fujo. Kwa hiyo unapoingia uwanjani kila mtu awe na jicho la tatu la kumkagua mwenzie. Ukimwona mtu kabeba kibegi au kabeba kitu ambacho kinaweza kikaashiria amebeba kitu fulani ambacho anaweza akakitumia kama silaha, kama jiwe au nini, chupa au kitu gani, basi unatakiwa udili naye, umtolee taarifa, sheria zifuate mkondo wake. Kwa hiyo tusomane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna watu wanahitaji kutuharibia. Kwa hiyo tuwe makini na hili, kwa sababu sio wote wanaoipenda Simba. Kwa sababu mimi naamini hakuna mwana Simba ambaye anaweza akafanya nini akafanya vurugu. Hatuna sifa hiyo. Tulishafanywa hivyo Sudani, tukaja hapa Tukajapindua nao second leg, hatujawalipizia. Kwa sisi huwa hatuna tabia za kulipiza visasi. Ila kuna watu wanaweza wakajifanya wao wana Simba ili wafanye fujo ili timu yetu ingie nini? Ingie doa. Kwa hiyo hicho ndio angalizo ninalowapa wana Simba, tusomane tukaguane leo. Asije mtu akaingia na kitu cha ajabu uwanjani, asije mtu akafanya fujo. Tudhibitiane wenyewe kwa wenyewe.
Jibi, mechi za kombe la shirikisho na mechi za kombe la klabu bingwa, pressure ni kama ipo sana kwenye kombe hili la klabu la shirikisho. Unadhani uwepo wa baadhi ya team giant kwenye kombe la shirikisho ndio ambao unafanya hizi mechi ziwe na pressure?
Simba popote alipo ndo mashindano yanaponoga. Na nilishakwambia, chukua mechi zote zilizocheza za klabu bingwa, afu nenda kaichukue mechi moja tu ya Simba na Al Ahly Tripoli kule katika first leg iliyochezwa Tripoli. Hivi ikiwekwa mfano ile mechi ya Yanga na wale Nadi saa CBE, na ikiwekwa mechi ya Simba na Tripoli, alafu ukiambiwa angalia, chagua mechi ya klabu bingwa, wewe unachagua ipi pale? Au mshabiki atachagua ipi mechi ya klabu bingwa? Ina maana moja kwa moja atachagua mechi ya nini? Mechi ya Simba. Kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa na full house, watu wamejaa na ilikuwa na shamla shamla na umechezwa mpira wa kikubwa. Kwa Simba alipo ndo siku zote mashindano yanafanya nini? Yananoga. Mfano wa msimu wa 22 21 22. Umeona Simba alipotolewa na Jwaneng Galaxy. Alipodondokea Simba ndio total akaenda kudhamini kule kule. Umeelewa? Shirikisho ikawa imenoga kuliko klabu bingwa mpaka goli bora. Sawa la barani Afrika. Ukilinganisha na magoli ya kina Mo Salah, kina nani, magoli ya AFCON, magoli ya klabu bingwa, lakini goli la Pape Ousmane Sakho la shirikisho ambao lilipatikana tulivyoshinda 3-1 na ASEC Mimosas, goli la tatu ndio likawa goli bora kuliko magoli yote barani Afrika. Kwa moja kwa moja unaona kabisa mashindano anapokuwa Simba ndio mashindano anakuwa anafanyia na mvuto. Na hii ndio ilopelekea mpaka Simba ikapewa ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Kwa hiyo huku tulipo ndipo paliponoga. Wewe angalia mechi ya leo itakavyonoga, uwanja utakavyojaa na mechi itakavyokuwa na shamla shamla. Na angalia mechi kwenye mitandao ya kijamii inavyozungumzwa kuliko mechi ya jana. Mechi ya jana imeonekana ndogo, uwanja ni mdogo, wamehamisha hapo. Ingekuwa Taifa ingekuwa aibu. Sasa kama uwanja wa Amani, uwanja wa watu 20,000 haujajaa jana. Sasa ingekuwa Taifa watu 70,000 pale 65,000, uwanja ungekuwaje huo? Kwa mechi ilipooza haikuwa na mantiki yoyote. Alafu timu yenyewe waliocheza nayo ni timu ndogo, timu ya kawaida, na ndio maana wakawaburuza wakawafunga migoli mingi.
Lakini wanasema kiwango chake ndicho ambacho kimemfanya apate ushindi wa goli 6.
Hakuna, kama wangelikuwa na kiwango bora wangewafunga. Wangewafunga kule kwa goli 3 at least. Umeelewa? Isipokuwa wale jamaa kiwango chao cha kawaida ni watu ambao wanapenda kucheza pasi, hawana mipango, wanafika katika attacking field hawana mipango, defense yao mbovu, yani wanacheza mpira hapa katikati tu. Umeelewa? Kwa hiyo sio kipimo sahihi.
Baada ya mechi kumalizika, watu wanasema goli ambalo amelifunga Chama yule wa Simba ameanza kurudi upya.
Kwanza goli lenyewe jamaa amejifunga, kama amejifunga. Alikuwa ameshakosa, sema yule jamaa kashindwa kuukaza tu mguu wake, lakini ule mpira alikuwa tayari ameshafanya nini? Ameshauokoa. Chama wa Simba hawezi kurudi tena.
Chama wa Simba kwa hata lile goli la jana hujalikubali.
Hawezi kurudi tena. Ni goli la kawaida, ni goli la kawaida. Huwezi ukasema hujalikubali. Ni goli zuri kwa sababu amemdash kipa, ameflint vizuri, golikipa kaanguka. Umeelewa bwana? Anasema katika upigaji sio Chama yule wa Simba. Chama wa Simba anachagua pembeni huko kama mechi na AS Vita. Umeelewa? Makipa walilala, mabeki walilala, afu akachagua engo akafunga. So ile la jana yule jamaa alikuwa kashaokoa, umekataa ndo umeingia golini. Kwa Chama wa Simba hawezi kurudi, yule ameshaisha. Ameshamaliza.
Kwenye yale magoli yote 6 lipi tunaongea kifootball hapa, sio ushabiki. Kwenye yale magoli yote 6 yale ambayo yalifungwa, goli gani ambalo wewe kama GB 64 mshabiki wa mpira ulilipenda?
Kutokana na kiwa nalinganisha magoli yao ya jana, goli lililokuwa zuri ni goli la nini? Goli la Chama. Kwa sababu alikuwa na utulivu mkubwa. Na Chama ana sifa hiyo, anapofika kwenye 18 Chama huwezi kumfanisha na mchezaji yote mwenye utulivu mkubwa. Umeelewa eh? Kwa sasa, umeelewa, kwa wachezaji hao waliokuwepo wamezoea. Bado wachezaji wa Simba wengi hawajazoea ligi ya Tanzania, hatujaona viwango vyao. Lakini kwa Chama kwa sasa katika swala la utulivu, Chama huwezi kumlinganisha na mchezaji yoyote. Yuko vizuri, alitulia, umeelewa bwana, alipita vizuri, akaja akampiga chenga kipa, umeelewa bwana, akachagua engo, sema ule mpira ukukatika vizuri, jamaa akataka kuokoa, ukaingia goli, lakini ndio goli mimi nadhani lilikuwa zuri.
Vipi Stephane Aziz Ki na goli la Clement Mzize?
Kidogo somehow nayo ni mazuri vile vile.
Lakini huwezi ukashindanisha na goli la Chama kutokana na kazi aliyofanya. Amefanya kazi kubwa. Pale mchezaji aliyokuwa na utulivu angeupiga vile vile, kwa sababu nafasi kama ile alipata, nadhani alipata nani kipindi cha kwanza, Mzinze. Mzinze alipata nafasi kama ile, akaenda akamgongesha kipa Pacome, akambabua kipa. Kwa hiyo alishindwa kuwa na akili, na ndio maana siku zote mimi nilikuwa nawaambiaga wakati Chama yuko Simba, niliwaambia Chama ni sawasawa na jipu la tambazi, Pacome ni kijipu uchungu. Wanayanga wakunielewa. Yaani akili ya Pacome kimpira huwezi ukaifananisha na akili ya Chama. Na leo sasa hivi wao wenyewe wanafanya nini? Wanazungumza kwa sababu Chama tayari ameshakuja kwao. Lakini kipindi kile walinigomea kwa sababu Chama alikuwa yuko wapi? Yuko Simba, Pacome yuko Yanga. Lakini kwa sababu sasa hivi wote wako Yanga washakubali, wakasema kweli JB kweli unaona mbali. Chama akili yake ni jipu la tambazi, Pacome ni kijipu uchungu. Hana akili iliyokuwa timamu akifika kwenye 18. Kwa sababu nafasi ya kwanza kabisa Yanga wanapata, Pacome angetulia alikuwa anafunga goli zuri tu, lakini mwisho wa siku akapiga mshuti akaenda akambabatiza nani? Akambabatiza kipa akaucheza.
Watu wanasema Simba kwa kile ambacho kilitokea jana, Simba anapaswa kwenye mechi hii ya leo ajifunze kwa ambacho Yanga walikifanya. Unaungana nao?
Kwanza leo level za timu tunazocheza nazo ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Sisi tunacheza na timu ishacheza nusu finali ya kombe la shirikisho 2022, ishacheza robo finali mara nyingi. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo iko ndani ya 20 bora. Kwa hiyo uwezo ukafananisha na nani? Uwezo anaingia makundi mara kwa mara. Uwezo ukafananisha na timu ambayo haijawahi hata kuingia hata makundi. Umeelewa? Ni timu ndogo. Na ligi ya Ethiopia ndogo, huwezi ukafananisha na ligi ya Libya. Alafu angalia viwango vya wachezaji. Kule kuna mtu anaitwa Mabululu ambaye thamani yake ni bilioni 2, ameshindikana kusajiliwa na Simba wala Yanga wala Azam. Kwa hiyo bado sisi tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo hatuna cha kujifunza kwa Yanga. Labda tujifunze kuomba kafu watupangie vitimu vidogo vidogo ambavyo havina mvuto. Labda hivyo
Kwani hiyo inaombwa?
Hiyo inaumbwa. Inaumbwa. Kwani wewe uone misimu mitatu kila siku unapangiwa na timu ambazo hazina kwao, zinacheza mechi zote Dar es Salaam. Simba ushawahi kusikia hata siku moja? Ushawahi kuona Simba anacheza na timu mechi zote zinachezea Dar es Salaam hapo? Haijawahi kutokea. Kwa nini sasa isitokee? Hiyo bahati ya Yanga. Kwa hiyo tuyaacha hayo.
Kwenye mechi hii ya leo unatamani kuona pale katikati ya uwanja, mbali na matamanio au jicho la kocha, wewe kama GB, kikosi gani ambacho unatamani kianze?
Kagoma viungo katikati, Kagoma, Debora Fernandes. Kulia Budo, upande wa kushoto huku nitamtupa nani? Nitamtupa Barua. Nitamtupa Barua. Namba 10 Jincha Zawa, namba 9 pale ataanza nani? Ataanza Ateba. Si umeelewa? Alafu ukishuka chini kabisa, upande wa kulia kutamweka Shomari Kapombe, kushoto Chabalala. Hapa Hamza na nani na Shemalon Shondo. Golikipa Kamara.
Kiwango ambacho alikionyesha Kamara ugenini, tutegemee kwenye hii mechi akiwa nyumbani mbele ya mashabiki wakiwa na shangwe, lakini pia wakimpa sapoti, kiwe mara mbili ya kile ambacho alikionyesha, au kutakuwa na pressure?
Hakuna pressure aina yoyote. Yule ndio kipa bora mpaka sasa hivi. Umeelewa? Yule ndio kipa bora mpaka sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa Kamara sina wasiwasi. Mechi za ligi zote ana clean sheet na mechi ya klabu bingwa ana clean sheet. Mpaka sasa hivi hajafungwa.
Tumalize na hili, hatujapata.